Orlando wamerudi.
Buccaneers.
Orlando the Buccaneers.
Wamerudi.
Mambo yao ni hatari kweli kweli bwana.
Chama lako. Wako vizuri kweli kweli msimu huu.
Mbona kama timu yako afu unashindwa kusema?
Hapana.
Na timu yako timu gani?
Wewe ni wapi?
Hapana. Ila Orlando wamerudi.
Ah, sio kweli.
Ndio ile mimi sio shabiki wa Orlando lakini Orlando akifungwa anaumia.
Tuna mashaka na wewe.
Basi tumeshakuelewa.
Ah, hapo basi. Tunashukuru kaka. Tunashukuru.
Sawa bwana, karibu katika Zilizobamba.
Shukrani sana. Hapa mitandaoni tutakuja kuangalia yale ambayo yamebamba mitandaoni kama ambavyo ulivyosema, lakini leo tutaanza tofauti kidogo. Tutaangalia michezo ambayo inaenda kuchezwa baadaye baadaye na itaonyeshwa hapa hapa kupitia Azam Sports na channel nyingine za Azam TV Sports. Tutakuja kuangalia hapa michezo hiyo ya NBC Premier League na tutaanza na mchezo wa kwanza kabisa hapo, ama mchezo wa mapema ambao utakuwa ni Coastal Union dhidi ya JKT Tanzania. Coastal wenyewe wamesema nini sasa? Kupitia ukurasa wao wa Instagram wanasema kwamba leo ni mwendelezo wa ligi yetu kama ilivyo desturi, kwamba ni dua na swala kwa mchezo wao huo ambao utachezwa huko mjini Arusha. Wameandika hivyo kupitia ukurasa wao wa Instagram. Lakini ukiachana tu na hiki ambacho Coastal Union wamekiandika, JKT Tanzania wenyewe na wakaja. Unajua yule admin wa JKT Tanzania huwa ana mbwembwe kidogo. Kuna mbwembwe zake.
Yule alianzaga tangia Ruvu Shooting.
Tangu Ruvu Shooting ameendelea hivyo hivyo. Anakuambia siku ambao walikuwa wanaisubiri kwa shauku kubwa imefika, na siku hiyo JKT Tanzania ambao ni leo wanashuka uwanjani kwa mara nyingine kuwapa burudani mashabiki wao, na hawa Wasambaa wanazungumzia Coastal Union kwamba wanataka warudishe kwenye vijio vyao vya gahawa wakacheze bao huko kwenye mpira, sio mambo yao kabisa. Ni utani huo wa admin huyo ama yule ambaye anaendesha mitandao ya kijamii ya JKT Tanzania, anakuambia kwamba leo wanawarejesha Coastal Union kucheza bao, kwamba mpira sio mambo yao.
Ni sababu ya pwani.
Watu wa pwani. Sawa, ulikuwa ni mchezo wa kwanza huo wa Coastal Union na JKT. Tutaangalia pia mchezo mwingine ambao ni Singida Black Stars, wenyewe watakuwa wanawakaribisha Kagera Sugar. Na Singida wamesema nini? Wenyewe wanakuambia kwamba leo chui yuko mawindoni. Hawana mambo mengi. Chui yuko mawindoni. Kuna maoni tofauti tofauti pia hapo ya watu ambao walijitokeza katika hicho ambacho wamekiandika. Tukiachana nao, Kagera Sugar na wenyewe walikuwa na hiki ambacho walikiweka ni maandalizi katika kuelekea mchezo huo, ambapo jana walikuwa katika mazoezi yao, kwamba wakikwambia maandalizi ya mwisho katika uwanja huo wa CCM Liti. Singida wako tayari kuwakabili hawa ni Kagera wako tayari kuwakabili Singida Black Stars.
Kagera Sugar.
Mchezo utakuwa saa 10 kamili jioni na utashuhudia hapa hapa katika chaneli zetu za Azam TV Sports. Sawa. Sasa tukitoka hapo jana bwana, kuna mambo mengi pia na mitandaoni kuna watu walichelewa pia kulala mpaka usiku ule wa saa 7 saa 8 kuna kambi nyingine nilikuwa naziona zinaendelea kuposti vitu tofauti tofauti. Unajua tena hizi timu mbili pindi zinapokuwa zina kila mmoja yupo kwenye advantage ama kwenye disadvantage ya kitu fulani. Sasa baada ya mchezo jana Ahmed Ally alipata kuzungumza na hii ilikuwa ni ukurasa wao wenyewe Simba Sports Club. Alizungumza nini? Tumsikilize kwa makini pia, na swala la Chasambi ameligusia.
Kwanza lazima tukiri ya kwamba ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata, na hakuna mwanasimba yoyote ambaye alitarajia aina hii ya matokeo. Hatuna budi kuyapokea matokeo haya, haijalishi yanaumiza kiasi gani, lakini kuyapokea na kuangalia mbele tunafanya kitu gani. Huu ni mchezo wa 17 katika michezo 30 ambayo tunapaswa kucheza, na ni mchezo wa pili katika duru ya pili yenye michezo 15. Maana yake ni kwamba bado tuna michezo 13 ya kuendelea kupambana na kufanya vizuri. Nani wa kumtetea Ladack Chasambi? Ni sisi familia yake Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba tukasirike, lakini tusimchukie kijana wetu. Bado kijana mdogo ambaye anahitaji kupewa moyo zaidi, na wakumpa moyo ni sisi. Ni sawa na unapokuwa vitani, askari wenu akijeruhiwa hamwezi kumwacha hapo chini, mnamchukua, mnamweka begani, mnaendelea kupambana. Hatuna budi wana Simba kumchukua Ladack Chasambi, kumwambia asahau yaliyopita, aendelee kuipambania Simba.
Ahmed Ally huyo akisema kwamba hawana budi ni kumbeba Chasambi na kuendelea naye kwenye vita hiyo ya kusaka ubingwa.
Video nzuri sana. Inamrudisha mtu moyo.
Ndio.
Kumbe bwana tuko pamoja. Haya ni yanatokea.
Yes, kabisa.
Na katika andiko lake pia Ahmed Ally jana aliandika waraka mrefu, lakini nilichukua maneno machache tu kwamba leo ndio umekuwa mchezaji wewe.
Ndio amekuwa mchezaji mkubwa.
Akimwambia mchezaji mkubwa kwamba lazima ufanye makosa.
Na
Hata kwenye kazi zetu pia ukishafanya makosa ndio unakomaa pia kwenye kazi. Kwa hiyo tusiogope kufanya makosa jamani.
napata uzoefu.
Sawa, huyu na Ahmed Ally kwa wakati wake pia akizungumza hicho kitu ambacho umekiona pia kimepostiwa katika ukurasa huo wa Simba. Lakini kwa upande wa ukurasa wa ligi kuu mara baada ya mchezo wa jana kati ya KMC wakiwa ugenini dhidi ya Azam FC, hiki ambacho kiko nyuma yangu hapa ni mchezaji bora wa mchezo huo Jibril Sila, na alikuwa na machache tu ya kuzungumza. Mtu msikilize kwa umakini kidogo naye akizungumza.
Thank you, Azam fans. This is for you. Huh? You keep coming. Thank you. Bravo. Merci. Thank you.
Anasema vingi hizi tuzo za mchezaji bora wa mechi, kwa hiyo msichoke.
Atachukua nyingi hizi.
Mabao yake mawili amefikisha mabao matano.
Ameendelea pale pale alipoishia. Jibril Sila, moja kati ya pasi ya upendo pia alipewa na Feila Sufi Faisal Salum.
Kibao kile kibao Msumi akikipiga enka. Yaani enka hapa.
Anaipiga Bayona.
Hawezi, yani enka.
Mguu wa dhahabu.
Mguu
Yaani shida ni kwamba kesho yake atakuja na gongo.
Si mguu wa dhahabu.
Aya, anapiga Rashidi Don Hamis.
Hawezi mambo yale. Rashidi Kibonge utampa kazi mzee wangu.
Sawa.
Mandieta. Guys, Mandieta.
Enka shida.
Mseme sasa.
Shida enka itatokea.
Gift Macha.
Tutaanza kuuguza wagonjwa wengi humu ndani kaka.
Mohamed Mohamed.
Tumwache Abu aendelee.
Abu tuendelee.
Young Africans hawakuwa na dogo mara baada ya mchezo tu kuisha ule, sare ya mabao 1-1 kwa upande wa Simba wakicheza na Fountain Gate. Young Africans wakawakumbusha mashabiki kwamba nani ambaye ameshikilia usukani kwa sasa. Ni huyo hapa, alafu akwambia timu yako itafute ilipo. Sio kazi yao.
Wamejiweka wao tu hapo, wengine wamewaacha.
Sio kazi yao, nakwambia tafuta timu yako ilipo. Wenyewe wameweka tu anaongoza ligi hapo. Ni utani wa timu hizi mbili pacha, Simba na Yanga. Kikweli huwa tunapenda pia, zinatuongezea siku na tunafurahi. Utani wao pia unatuongezea siku kwa maana ya kufurahi. Najua wengi mnafahamu kwamba Selemani Gomez Mwalimu, Selemani Mwalimu mchezaji kutoka Tanzania tayari amewasili kule Wydad, lakini pengine ufahamu aliwasili vipi? Tumwangalie. Huu ndio kwa utambulisho wake wenyewe akifanywa na Wydad Casablanca, wakimtambulisha kwa mara ya kwanza kabisa mchezaji wa Kitanzania kutoka Singida Black Stars akiwa kwa mkopo kule Fountain Gate. Selemani Mwalimu huyo hapa. Selemani Mwalimu huyo.
Kongole sana kwake kiukweli.
Kiukweli moja kati ya hatua kubwa ambazo kama mchezaji wa Kitanzania na si kama Watanzania pia inabidi tujivunie pia hiki ambacho tunakiona. Moja kati ya timu kubwa Afrika na mchezaji wetu naye anatambulishwa kwa ukubwa wake kama hivi ambavyo umeona Selemani Mwalimu huyo amejiunga na Wydad Casablanca, na bila shaka ingekuwa ni msimu ambao unafuata yale mabadiliko ambayo yamefanyika kwa sasa kwamba mchezaji hata akihama kutoka upande mwingine, hata kama alishiriki michuano ya CAF bado anaweza kuendelea kuitumikia michuano hiyo. Tungeweza kumuona pia Selemani Mwalimu katika michuano mikubwa kabisa upande huu wa robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Bahati mbaya tu kwamba ni Wydad hawapo.
Wydad hawapo.
Hawapo kule.
Ingawaje kwamba tutarajii kumuona kwenye kombe la dunia.
Yes. Kombe la dunia la klabu, yes.
Ndio. Kwa ngazi ya klabu sasa.
Bila shaka kabisa. Selemani Mwalimu Gomez akiwa kule Wydad Casablanca.
Yaani ana uhakika kwamba mwezi Juni ataenda Marekani.
Huo hakika nao.
Au uhakika wanao.
Sema kuna comment moja ile ya Abu comment moja, umeona ukurasa wa Yanga umeenda kucomment kwa Simba. Wakaandika kwamba
Umma umefurahi au?
Umma umefurahi.
Wamerudia kile ambacho Kilitokea juzi.
Yaani kwa sababu Simba aliandika mtani kwamba hii ni umma, sio umma. Sasa na wao wameenda kujibu jana kusema hii ni umma.
Kwamba
Umma umefurahi.
Umma umefurahi.
umefurahi.
Bwana Abu Yusuf, basi tunakushukuru sana.
Wala shukrani sana. Mimi niwakumbushe tu mitandao yetu ya kijamii ni Azam TV Sports.
Ndio.
Ukiingia pale Instagram, Facebook, andika Azam TV Sports pale utatukuta. Lakini katika kurasa nyinginezo ama maeneo mengine tofauti tofauti utaandika tu Azam TV TZ na utatupata, kwa maana kwamba kule X, lakini kule TikTok na maeneo mengine mengine ambayo Azam TV Sports unaweza ukaikosa, tunatumia Azam TV TZ. Mimi ni Abu Yusuf, nimemaliza jamani.
Shukrani sana bwana.
Shukrani sana.
Msalimie sana bwana Mufti bwana.
Alwash. Mufti leo bwana analea.